Bwana, mambo vipi?
Bana, niko poa, niambie Mola wetu Ntete, karibu tena, karibu tena ndani ya Wakali wa Mzinga. Tuendelee na majambo yetu ya kuhusu mpira. Tuendelee na habari yako.
Bwana, tulikuja nyuma kidogo mkatuhakikishia tunaenda Algeria, tunaenda kutafuta pointi tatu, lakini matokeo yake tumerudi na huzuni sio ndogo. Nini kimewasibu zaidi?
Ni kweli tulisafiri kuelekea Algeria kwenda kutafuta alama tatu, lakini Mwenyezi Mungu hakujalia matokeo hapo kwenye upande wetu. Wapinzani wetu wakapata matokeo ya alama tatu. All in all, tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeenda salama, tumerudi salama, hatukuongeza majeruhi bali timu yetu majeruhi wetu wanaanza kurudi. Kiukweli tumepoteza mchezo, lakini bado mapambano yanaendelea. Tunaelekea tarehe 14 tunaelekea Kongo kupambania Yanga yetu.
Unafikiri sasa hivi mnadaiwa pointi 12, unaziona zikipatikana?
Kwenye mpira hakuna kisichowezekana, hakuna pointi zisizopatikana. Kinachotakiwa ni juhudi, kupambana na kuangalia viongozi wetu wamejipanga vipi, kwa sababu si mwisho wa siku ni watu wa kushangilia, lakini viongozi wajue mikakati timu wameipanga vipi. Lakini kwenye mpira hakuna linaloshindikana. Tutajipanga kuhakikisha mchezo wetu tarehe 14 tuenda kutafuta alama zetu tatu, ili mradi tuingie kwenye mstari kutafuta pointi 12 katika kundi letu, tujisogeze katika mazingira mazuri kidogo.
Unafikiri ni muda wa viongozi au ni muda wa wachezaji kujitoa kwa ajili ya klabu?
Mimi na imani hakuna, sio wachezaji kwamba sio kwamba wajitoi. Wachezaji wanajitoa, isipokuwa matokeo ya mchezo ndio yanakuja kama vile haikatili. Kwa sababu watu wamepambana dakika 45 bila kufungwa goli. Lakini dakika 45 za pili wameruhusu goli. Na maana kama angalikuwa wajituma, basi wangalifungwa zaidi ya goli 5. Basi ingekuwa anacheza anakimbia kimbia tu. Lakini mwisho wa siku ndo mpira. Lazima tukubali kwamba timu yetu kidogo sasa hivi inapitia kipindi kigumu. Lazima hilo tulikubali. Wachezaji wetu bado hawajakaa kwenye ubora wao. Kile unakuta wanatafuta matokeo lakini matokeo hayapatikani. Lakini ngoja tupambane, tuangalie kundi letu mchezo wetu tarehe 14. Mimi nadhani kwenye tarehe 14 ndio tutatoa mustakabali wa kundi letu uko vipi. Tukifungwa tarehe 14 tutakuwa na wakati mgumu sana. Lakini kama tutashinda tarehe 14 basi nina imani moto utaanza kuwashia hapa.
Na Mazembe naye anatafuta nafasi kupitia nyinyi, hauoni kwamba tarehe 14 mnaenda kuteseka?
Hiyo ndio mechi ambayo itakuwa bora katika msimu huu katika makundi ya klabu bingwa, kwa sababu kila mmoja anaona nafasi yake ya kuamua katika mchezo huo. Yanga tunasema mchezo wetu sio wa kutafuta alama zetu muhimu tatu, tunasema zipo Kongo Lubumbashi. Na wao TP Mazembe Engelaba kunguru mweusi anasema ili afufue matumaini atufunge sisi. Maana yake ni nini? Utakuwa mchezo mmoja wenye burudani, wenye kuburudisha, na kila mtu anajua kabisa hii ndio klabu bingwa Afrika. Hawa ni watu ambao kila mmoja anatafuta alama tatu ili mradi apate kufufua matumaini ya kundi kwenda robo finali. Nadhani hakuna namna ya hiyo. Mazembe atakuwa hivyo na sisi tutakuwa hivyo kama Yanga Afrika.
Mtani aliwacheka nyinyi tarehe 7, tarehe 8 mtani akapasuka na yeye, na dua lake siku zote nyinyi msifanye vizuri. Unawaambiaje watani?
Mimi nadhani mtani yeye anasema ana alama tatu. Kwa sababu mchezo wa kwanza alibahatisha hapa akashinda kile kigoli kimoja, alibahatisha, sema alibahatisha. Lakini mtani ana mchezo mmoja, anasahau. Ana mchezo wa kuokota anaweka mwenyewe. Hii inawapa shida kidogo. Yaani wale wapinzani nakuwa wapate tabu, wao wanachukua wanaweka wenyewe, basi la kuwa laini laini na mambo yanaenda. Mimi nizungumzie kwa upande wangu. Mimi habari yao nadhani tusubiri, kwa sababu katika kundi lao naona kidogo lina ugumu kidogo. Kwa mfano kama Tuavoa ya Angola inaonyesha moja kwa moja kwa mashindano anayotaka. Wale jamaa wa Arabu sasa ndio wana pointi 6. Kwa hiyo tuangalie mchezo wao tarehe 15 itakuwaje. Kwa kauli ya mama sasa tunawaombea, lakini kwa mtaani nasubiri tuwacheke, kwa sababu huwezi kuiombea timu ambayo ikishinda baadaye inakuja kupiga mikelele. Yeah! Ila kwa kauli ya mama tunawaombea, lakini huku mtaani nasubiri wafungwe, tufanyaje? Tuwacheke. Wao waliombea sisi tufungwe, tukafungwa, wakacheka. Asubuhi yake wakatusema, sisi wakakaa zetu kimya. Ilipofika jioni wakapata goli chao kile cha bahati mbaya, tukamalisha mechi, walipofungwa tukakutana hapa, tukawacheka vizuri kabisa. Ila wao wanapakushikia wanasema na pointi 3. Ndio maana nasema subiri kidogo. Kwenye mchezo wa 4 hivi na 5 nitafute, nitawazungumzia watano.
Ehe, safari ya Lubumbashi hapo hiyo. Nafikiri kwa uhalisia wa kikosi chenu jinsi kinavyocheza, timu inaonekana inacheza vizuri, lakini inakosa muunganiko kule mbele wa kupata matokeo. Unafikiri nini kifanyike sasa?
Narudi pale pale kwa bwana Mula kwamba mimi ninapoangalia timu inavyocheza naona ni kweli nakosa muunganiko mzuri pale mbele. Timu yetu shida iko mbele. Nyuma inacheza vizuri, lakini mbele tunashindwa kupata matokeo. Kwa hiyo mwenye kufanya jukumu hili Mimi nadhani ni mwalimu na benchi lake la ufundi, kwa sababu hata mimi nikisema tufanye hivi tufanye, bado niko nje ya nini ya kambi, nje ya timu. Kwa hiyo lazima uje kufanya hili vizuri, timu yetu ipate matokeo. Na kama nilikwambia, chaguo sahihi la timu analo mwalimu. Akichagua timu sahihi ambayo kwa hii inafaa kwa matokeo, ndio anayoichagua. Sisi kama mashabiki kazi yetu ni kuiombea dua, na wale ambao watakuwa na bahati ya kusafiri kuelekea Kongo basi tutawaombea. Kwa wale ambao watakuwa tuko Dar es Salaam, tutashangilia timu yetu kupitia runinga.
Mmekuwa mkiomba dua kila siku, lakini baadhi ya wachezaji inaonekana wanawaangusha.
Dua imewekwa kila wakati. Kwa sisi Waislamu ndio maana tunapenda swali swala tano, kwa sababu ukiwa unapokwenda kuswali natakiwa uombe dua hapa, unamuomba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa kila jambo lazima Mwenyezi Mungu kwanza mtangulize, matokeo ndio yanakuja. Kwa hiyo sisi kama wanayanga au kibinadamu wote, huwezi kufanya jambo lolote pasipo kumuomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Ndio maana kuna wachezaji pale wanacheza, wanatoka bila majeraha, wale wote wengine wanasali katika dua ambazo zile wanazojua wenyewe. Kwa hiyo Mungu ndio mtu wa kwanza katika maisha yetu. Ndio tunasemaje, tutaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu wachezaji wetu waimarike, wasiwe na majeraha, ili mradi wakenda Kongo wakae katika ubora wao ambao Yanga tunautaka na uongozi unaotaka Tanzania kiujumla.
Timu yenu kila mechi imeonekana inazalisha majeruhi. Hauoni kama kuna tatizo kwenye wachezaji wanakosa match fitness wanapofanya mazoezi yale makali wanakuwa wanapata majeruhi?
Na hiyo ndo ambayo shida ambayo tulikuwa nayo sisi sasa hivi Yanga, kwa sababu tunasema tumebadilisha mwalimu wa fitness. Kwa sababu mwalimu tuliyomuingiza lazima aingize mazoezi ya nguvu wachezaji hapo kwenye ubora. Ndio nilikwambia tunashukuru mchezo wetu ambao tumecheza kule Algeria, hatukupata majeruhi mpya. Inaonekana wachezaji ambao wamecheza mpira wakamaliza mechi. Kwa hiyo hatuna majeruhi mpya zaidi wale ambao wa zamani wanatarajia kurudi. Kwa hiyo masuala ya fitness, masuala ya fiziki, nadhani tumepata mwalimu mwingine ataboresha katika kipengele hiko, mapambano yataendelea.